Kula chungwa, kula chungwa. Kula, kula, kula. Yaani hapa nyumbani tutaishi kijeshi.
Wanakijiji hoye! Wanakijiji safi!
Safi!
Nadhani mna nguvu, ila kila nikiangalia kwenye sura zenu naona huzuni kubwa sana.
Ni kweli.
Na yanayoendelea hapa kijijini kwetu mimi sipendezewi nayo hata kidogo. Sipendezewi. Kijiji chetu sio kijiji cha mchezo, sio kijiji cha kuchezewa chezewa. Tumekuwa tukiotesha mazao, mazao pia tunaona hayatoki.
Ni kweli mwenyekiti, hilo jambo tulishakwambia ila ulitekelezi. Kwa nini mwenyekiti?
Ndio, afu mimi mwenyewe ni mwanga hili jambo. Nishakutana naye mchawi, akaniadhibu vikali tu, lakini wewe hili jambo unalijua lakini umelikalia kimya. Nini sasa?
Kabisa. Yaani wewe mwenyekiti, na hapa sasa tumekuja tulikuwa tushajiandaa kwa kila namna. Hapa ni mguu wetu kwa huyo mchawi, na ikiwezekana mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Naenda kumkatakata mapanga leo. Nakwambiaje mwenyekiti, wewe si umelikalia kimya hili swala? Umelikalia kimya. Tushakuletea malalamiko yetu, utaki kuyasikiliza mwenyekiti. Ni sisi na yeye mchawi huyo. Wewe ni mna undugu ni na mchawi? Mna undugu?
Punguzeni jazba na hasira. Hili jambo kwangu ni dogo sana. Na mpaka napoongea mpaka sasa hivi nimeshampigia mganga simu mara moja.
Mganga kitu gani? Mganga kitu gani? Mganga na mchawi wote ni wale wale kasoro kola za mashati. Sasa mimi ninachokisema hakuna cha mganga, hakuna cha mchawi. Ndio. Sisi ni kufanya jambo. Ndio. Sisi ni kufanya jambo. Au sio jamani? Kweli. Kweli. Kufanya jambo. Tunataka ruksa yako tu. Na sio kingine.
Ah, shikane. Shikane.
Hapo nyuma naona utakuwa una akili kidogo wewe. Hebu ongea hapo nyuma.
Mwenyekiti, kwanza salamu yako ya kwanza inaonekana wewe ni mnafiki. Utatuambiaje wanakijiji safi wakati hakuna usafi wowote? Kuna usafi gani wakati kijiji kimetawaliwa na uchawi?
Ndio, ndio.
Watu tunalima mashamba, hatuna tunachokipata. Tunalima hatuvuni. Tusipoangalia na huyu mchawi tutalogwa wote. Alafu unatuambia wanakijiji safi. Kuna usafi gani hapo? Tunachokihitaji safi, ili kijiji kiwe safi, ni lazima huyu mchawi ashughulikiwe.
Ndio. Sasa afadhali hata mganga umeingia. Asante, chuma hichi hapa. Chuma hichi hapa.
Jamani, wanakijiji tumepigwa. Mganga gani huyu? Mganga mwenyewe mrefu kama mshumaa wa Pasaka. Mganga gani huyu? Sijakuona mganga mrefu kama hivi. Jamani, hivi ni vituko. Hapo mwenyekiti wewe, usituchezee akili zetu sasa watoto. Sasa mrefu kama mnara wa Babeli. Hapana, hamna kitu.
Tulieni kwanza. Hem, tulieni. Tulieni. Maana na uhakika na huyu jamaa. Huyu mganga ni hatari.
Oyo.
Ni hatari.
Hakuna.
Tulieni hivyo, acheni maneno, subiri.
Atoke. Mwenyekiti,
Tulia.
Tulieni tumsikilize, tulieni tumsikilize.
Tulia, tulia.
Ashindwe.
Tulia. Mganga, fanya kazi yako.
Ni jambo zuri sana mwenyekiti, na ni kipindi kirefu sana najua mnateseka na hayo maswala. Ila cha kufanya mwenyekiti, naomba vijana wako wapole na wao wastaarabu. Bila hivyo ile swala hatutaweza kulimaliza.
Fundi akikuita nenda, akikupa kazi tenda, usije mtonesha donda. Nenda, akikupa kazi tenda, usije mtonesha donda. Ay, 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 mbade wafaita kaja. Ay, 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 mbabe wafaita kaja.
Kitakachotokea.
Mnakosa adabu hata kwa mwenyekiti. Serikali amemleta huyu mtu bado
Kaeni kwanza.
Toka.
Hebu kaeni kwanza hapo. Kaeni chini.
Tunakaje?
Kaeni chini kwanza.
Sikiliza mwenyekiti wewe.
Kaeni chini. Kaeni chini.
Tunateseka vya kutosha.
Hatukai.
Kaeni chini.
Tunakaje?
Yaani mnakosa adabu kwa serikali.
Yaani mwenyekiti, sio vizuri kabisa. Bibi sio tumalize.
Ni kweli kabisa.
Sasa mganga, hii alishakuwa ngumu hii. Ishakuwa balaa.
Kivipi?
Uone kilichotokea?
Tufanyeje sasa mimi na wewe mwenyekiti? Ni jambo langu mimi na wewe tulimalize ili wanakijua tuone sisi kwamba hatuna akili na wapuzi. Na sidhani kama kuna kazi nyingine hapa kwako kwenye hichi kijiji. Sio, unanielewa?
Mimi nishakuelewa. Sasa nakupa oda. Huyu mchawi anataka apatikane mara moja. Kwa hiyo fanya kazi yako. Mimi nadhani nishamaliza.
Hapo zaidi hata mwenyekiti tumekutana
Mwenyekiti, hapo sasa nimekuona mwenyekiti. Na mwenyekiti, kile kama kimetokea pale vile umekiona. Nadhani kila kitu wewe umekiona mwenyekiti.
Na ni bora tungetuache tumalizane naye.
Sana kwamba unisikilize. Kama umeshindwa kusimamia madaraka yako vizuri, tuambie mapema. Tunakutoa tunaweka mtu ambaye anafaa.
Yaani ni bora tungetuache tumalizane naye. Maana ulikuwa unatuzuia nini sasa? Sisi ndio tulikuwa tunamtafuta yule.
Umetuzuia kazi gani mwenyekiti? Umemleta mgeni wako, ameharibu mazao, ameharibu mifugo. Mwenyekiti, unafikiria sisi tunafanyaje mwenyekiti? Tunaumia.
Alafu anakuja, unasema tena tusimpige. Sasa pale alikuwa anakuja ya nini?
Kweli kabisa, ni kama ushachoka kwa kwenye hicho kiti tuambie mapema. Tunakutoa tunaweka mtu mwingine ambaye anafaa kusimamia madaraka.
Maana wewe hufai.
Kabisa ni mwenyekiti.
Nimekaa kimya sana. Mmeniona kama mimi mpumbavu. Hasa wewe. Wewe. Sasa siwezi kukaa kimya tena. Na hili siwezi kuvumilia tena. Nadhani mnanijua hapa kijijini mimi ni nani. Ndalifanyia kazi.
Yaani mwenyekiti, wewe nenda tu, ila jua jambo moja tu. Kama umeshindwa tutakutoa na wewe mchawi tutaenda kumchoma moto mbele ya macho yako kishuhudia.
Mwenyekiti, unachokitafuta utakipata mwenyekiti. Na kwa sasa jiandae kutoka katika uongozi wako.
Wewe mwenyekiti wewe. Yaani naona umeshindwa kutekeleza majukumu yako. Sisi tulijua kwamba ni mwenyekiti, tumechagua mtu ambaye anajua majukumu yake. Kumbe ni mtu ambaye huwezi, ni bora hata tungechagua mwanamke. Wewe mwenyekiti gani ovyo wewe? Pumbavu wewe.
Yaani kiufupi hatukutaki katika uongozi wako mwenyekiti.
Na unatoka kwenye hicho kiti. Tutaka hata mwanamke.
Na tumekuchoka, toka hapa.
Kumbe unifahamu vizuri wewe.
Nimeona unanifuatilia sana. Huwezi kunifanya kitu chochote. Mimi ndio mchawi fighter. Kijiji kizima ikiwa unanifahamu.
Sasa utaongea na huyu, sio mimi tena.
Wewe na huyu wote ni kitu kimoja, hamwezi mkanifanya kitu chochote kile.
Nisikilize wewe, umenisumbua vya kutosha. Na ninataka nikwambie kitu kimoja. Hizo janja janja zako hazitakusaidia kitu chochote. Na ukijaribu tena kunikimbia, ukijaribu tena kunitoroka, ama zangu ama zako, nitakufanya kitu hakijawahi kutokea tangu dunia inaanza kuumbwa. Sasa mguu wangu, mguu wako, tunaondoka nyumbani. Umenisikia? Nyosha! Ulijitia mjanja sana, si ndio? Nakuuliza, ulijitia mjanja sana? Sasa nisikilize. Tutaishi hapa nyumbani kwangu kama mke na mume. Na sitaki janja janja zako za aina yoyote. Na right, kama utaendelea kuniletea janja janja zako, basi utaendelea kuishi kwa mateso hapa ndani. Kitu kingine, habari ya kulialia hapa nyumbani kwangu sitaki. Habari ya kutotoa machozi hapa nyumbani kwangu sihitaki. Nyumbani kwangu hakuna msiba, unyonge wala huzuni. Habari ya kulialia mimi sitaki hapa nyumbani kwangu. Nafikiri umenielewa. Hapa ni nginja nginja, ni ngumu ngumu, na tutaishi kama mke na mume. Kitu kingine cha mwisho, naondoka. Nikirudi hapa ndani nataka nikute chakula kipo tayari mezani. La sivyo, la sivyo. Nyanyuka. Nyanyuka. Ndani. Toma ndani.
Maelewano kisa mapenzi.
Zai. Wife. Sasa yani binadamu bwana. Mtu hata uwe na roho nzuri aje. Mtu ajali. Haya, umemwambia basi baki upike chakula, mpaka sasa hivi chakula hajaandaa na sijui yuko wapi.
Mgeni wewe, mgeni.
Zai. Mke wangu. Zai. Wewe Zai. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ulie? Na nilikwambiaje kuhusu kulialia? Au ninafanya yote mimi nakuonea, si ndio? Ninachokifanya mimi nakuonea, sikutendei haki. Na kwa nini umekaa huku nyuma peke yako? Zai, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye anakuwa na furaha kumuona kama wewe. Angalikuwa mimi na wewe tulikubaliana kabisa kwamba tutaishi hapa nyumbani kama mke na mume. Lakini tukakubaliana kwamba ninaondoka, nikirudi nikute chakula mezani. Cha ajabu nimefika hata chakula mezani hamna. Afu naanza kutafuta, sikuoni huko ndani. Kumbe umejificha huko unalialia. Maana yake ni nini? Nakuuliza tena, maana yake ni nini? Na kwa nini chakula hujapika? Sasa kwa sababu unaonyesha ni jinsi gani ulivyojeuri, si ndio? Unaonyesha ni jinsi gani wewe ulivyojeuri.
Nembo, wewe ni kaka yangu na utabaki kuwa kaka yangu tu. Lakini kaka Nembo, kwa nini umebadilika sana? Mambo unaonifanyia mimi, mambo unayomfanyia kaka Tengeneza, kiukweli Mungu atakulipa.
Sitaki kulisikia jina la huyo shetani. Ninamchukia zaidi hata unavyonichukia mimi. Simpendi hata kumsikia. Sasa sitaki kusikia jina lake ukilitaja taja masikioni mwangu. Zai, hivi unataka nikupendaje? Unataka nikujali kwa namna gani? Sasa nilikwambia uandae chakula, hujaandaa.
Nilikwambia sitaki kulialia, unalialia. Unachonitafutia ni matatizo. Unachonitafutia ni lawama.
Kwa nini umebadilika sana? Kakangu haukuwa hivi, umebadilika.
Nataka nikushikishe adabu ili na wewe utengeneze wako.
Umekuja farakanisha ndugu, kukosesha maelewano, kisa mapenzi.
Ili na wewe utengeneze wako.
Mgeni,